Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Simba, Mama Dangote ameweza bwana kuposti hapa video ambayo nimetoka kuletea ya Nillan, Taiya, Taraji, Tiffah wakiwa na baba yao ambaye ni Diamond Platnumz pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Na yes, hapa ni kama Taiya anamwambia NJ bwana, mwambie baba aache kuwakumbatia kina Tiffah, aache kuwakumbatia Tiffah na Taraji. Unaona bwana, na NJ akawa anamwambia babake kwamba bwana acha kuwakumbatia hao Tiffah na Taraji. Sasa hapa Mama Dangote bwana amepost hiyo video,
Hug Dad.
Mhm.
Hug Dad.
Mhm.
Yeah.
Yeah?
Tell stop the guy.
Huh?
Tell to stop guys.
Stop hugging him, guys.
No.
Stop hugging.
Maskini.
Stop hugging. Stop hugging. Stop hugging.
Stop hugging.
Okay, come.
No, stop hugging.
Big stop hugging.
Big stop hugging.
Ah.
Hug Dad.
Mhm.
Hug Dad.
Mhm.
Yeah.
Yeah?
Tell stop the guy.
Huh?
Tell to stop guys.
Stop hugging him, guys.
Okay, come.
Stop hugging.
Maskini.
Stop hugging. Stop hugging. Stop hugging.
Stop hugging.
Okay, come.
No, stop hugging.
Big stop hugging.
Big stop hugging.
Ah.
alafu nakuja na kusema kwamba hata watoto wana wivu jamani. Nasibu Junior anamwambia Taiya atoe amri moja tu. Okay. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje, Taiya mpola ise mpaka ongea yake. Huyu akaja akasema kwamba Nila ni Mungu amtunze, awaibishe wanafiki. Ninachompendea Diamond Platnumz anakupenda. Yakaja akasema kwamba kamjaluo ketu karudi Kenya sasa. Asa kwamba this is too much, he can't handle. Hawa Kenya wanasema eti kajaluo ketu karudi Kenya sasa. Yakaja akasema kwamba mwache azoee ndugu zake bwana, watoto wa kike ndo wanadeka sana. Yakaja akasema ila Nila ni bwana, yeye yuko busy na issue zake. Kwa sababu kwamba je, mwanao anasumbuka kula. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ila jamani, kwa sababu kwamba NJ ana wivu kweli kweli. Kwa sababu kwamba anasema Taiya waambie wa dadi aache kuwakumbatia. Kwa sababu kwamba nimeangalia zaidi ya mara 10. Huyo akaja akasema last born wana wivu sana ise. Wewe NJ unafaa kumwambia hayo maneno Zuchu. Sasa hao malaika wa Mungu wanajua nini ise? Yakaja akasema kwamba tunaongeza urefu wa sehemu za siri kwa kutumia nyuki. Kasa kwamba naumia sana nikikumbuka Kiinglishi changu nilicho zungumza kwamba nilicho mzungumzia boss siku nafanya interview. Alafu sahihi kuna watoto wa miaka 3 wanakichezea majumbani kwao, ila hii dunia. Yakaja akasema inabidi mumwambie kwamba inabidi mumwambie hao ni ndugu zake nao, lakini pia wana haki na huyo dingi wao. Anasema kwamba kuhug, kuwa karibu etc. Anasema kwamba atambue mapema kama dadi sio wake peke yake, anashare na wenzie. Anasema kwamba asije kuwaona mastranger. Okay. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba last born Nasibu Junior.
Yakaja akasema kama una roho ndogo Insta story yangu tafadhali usiiangalie. Kwa sababu kwamba nafasi yote kamaliza bonge. Yakaja akasema ile huyo mchumba mama Dangote kaa wivu hatari. Kwa sababu kwamba kanajiona kenyewe tu, roho za Kijaluo nazikemea. Yakaja akasema pia kwamba Nillan yeye alishagazoea hana shida, ila haka Kajaluo tu anasema stop guy guy. Yakaja akasema sema huyo taia kifaa sana isee. Huyu akaja akasema pia kwamba anaona kabisa babake anaibiwa. Mimi kabisa huyo mpaka nipo mkubwa nilikuwa staki babangu ampakate mtoto mwingine tofauti na mimi. Mwingine akaja akasema nimeona mtu kama Khadija Kopa hapo kitandani. Akaja akasema ukorofi huo. Akaja akasema pia kwamba una nini lakini kwa sababu kwamba yani aka katoto bwana kaisema ni Khadija Kopa mtupu. Akaja akasema cha kwanza umedharau mama Khadija, kwamba kwa cha kwanza umemdharau mama Khadija Kopa, hauna heshima kwa wazazi wa watu. Cha pili, you try to bull Taraji, she is an innocent baby. Sema kwamba get a life na uendelee kuishi na watoto wako walioumbwa vizuri basi. Yakaja akasema pia kwamba nikikukamata na kupeleka moja kwa moja kwa Pitimani, kwa sababu kwamba fara sana wewe, heshima haipo malipo. Kwamba heshima haipo malipo ni hapa hapa duniani. Anasema kwamba mama yako maybe ndo ukimuona kwa bedi do, kwa sababu kwamba umefanya nicheke kwa nguvu. Yakaja akasema I love Nillan. Anasema kwamba he minds his own business. Kwa sababu kwamba Nillan hana hata habari, apendwe asipendwe mtajijua wenyewe, yeye yuko busy na mambo yake. Yakaja akasema kwamba hilo dume hana mambo ya kudekadeka, hata kwa mama yake yupo hivyo hivyo. Yakaja akasema pia kwamba mtoto ana wivu kwa baba yake tena wa kiume. Anyway, family matter. Akaja akasema we makalio na akili kweli. Sasa kwamba watoto wa umri huo huwa wana wivu kwa wazazi wao. Unaposema tena wa kiume unamaanisha nini? Kwamba yakaja akasema choko wewe.